Baadhi ya wananchi, vyama vya siasa, asasi za kiraia wamekuja kutoa maoni yao, lakini baada ya hapo kumeibuka hoja kwamba kuna watu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamesema wao watafanya maandamano siku ya tarehe 24 kwa hoja kwamba maoni yao hayajasikilizwa na yametupiliwa mbali. Mwenyekiti wa kamati, tunataka utuambie, je, ni kweli mlitupia hoja hizi za wadau pamoja na asasi za kiraia kwenye mchakato huu?
Labda kwanza nisahihishe, tumekuwa na upembuzi na mijadala inayohusu sheria za uchaguzi, ni sheria za uchaguzi. Kwa hiyo naomba niweke kwanza hilo sawa. Lakini pili niseme kwamba tofauti na wadau wengine wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema wanavyodhani, sheria za uchaguzi zinazotungwa na sheria za uchaguzi zinazofanyiwa marekebisho hazitazingatia maandamano yanayoendelea au yaliyopangwa, zitazingatia maoni ya wadau waliokuja mbele ya kamati. Kwa hiyo ieleweke kwamba bunge linafanya kazi kwa kuzingatia maoni yanayoletwa na wabunge na wajumbe au wadau kwenye kamati za bunge. Na kwa nafasi hii maana yake kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 77 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023 la Februari 2023 linataka baada ya serikali kuwa imeleta miswada bungeni, bunge linapeleka miswada hiyo kwenye kamati mahususi ambayo itashughulikia miswada hiyo, lakini pia inawaalika wadau wote ambao wana maslahi na miswada hiyo ya sheria kuja mbele ya kamati kuishauri au kuisaidia kamati kuhusu hoja mbalimbali zilizopo kwenye mswada. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni hizo mbili, Mheshimiwa Spika alitoa tangazo akaita wadau, na Watanzania wajue kwamba moja katika miswada ambayo imepata mwitiko mkubwa sana wa wadau ni hii. Mswada huu umepata wadau walioshiriki kwa siku za kujiandikisha siku 4 ambapo kamati imefanya kazi, wadau 1707 wamekuja wamejitokeza mbele ya kamati, wakiwemo asasi za kiraia zinazozidi 400 zimewakilishwa kuleta maoni kwenye kamati kupitia asasi za kiraia 68. Lakini pia wapo wananchi mmoja mmoja kutoka Tabora, kutoka Kigoma, kutoka Dodoma, kutoka nchi nzima wamekuja mbele ya kamati kutoa maoni yao kuhusu nini kifanyike kwenye miswada hii. Ni wadau 68 wamepata fursa ya kuzungumza moja kwa moja. Tumepata pia asasi kama nilizozitaja, lakini tumepata viongozi wakuu wa dini wamejitokeza. Mnajua wamekuja TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Juda Ruwaichi, kaja mbele ya kamati na maaskofu wakuu wawili, askofu mkuu wa Arusha, askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dodoma, wote wamekuja, lakini wamekuja na maaskofu wengine wawili, mmoja kutoka Singida na mmoja kutoka Morogoro. Hii ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wamekuja kuwawakilisha Watanzania wengi ambao wapo nyuma yao wanawaongoza kiroho. Wapo maaskofu wa CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni makanisa mengi sana ukiyajumlisha. Nyuma yake kuna Watanzania wengi sana wanaowakilishwa na makanisa haya. Na ujumbe ule uliongozwa na Askofu Frederick Shoo ambaye ndio mwenyekiti wa CCT. Lakini kumekuja na uwakilishi kutoka Baraza la Taasisi za Kiislamu. Ujumbe ulibebwa na Sheikh Musa. Kaja mbele ya kamati Kueleza matakwa na matamanio yao kuhusu miswada hii mitatu iliyopo mbele ya kamati inayohusu masuala ya uchaguzi. Ukiachana na hao viongozi wakuu wa dini zetu, wamekuja viongozi wa vyama vya siasa 13 mbele ya kamati. Wamekuja viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamekuja wa ACT Wazalendo, wamekuja wa CUF, wamekuja vyama vyote vikubwa ambavyo tunavifahamu Tanzania vimekuja mbele ya kamati. Zaidi ya hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wameitisha maandamano nao wamekuja mbele ya kamati, nao walipata fursa pana zaidi. Kwanza wamekuja kupitia umoja wao unaoitwa wanaita chama au wanaita taasisi ya au bunge la vijana. Wamekuja kama Chadema kupitia bunge la vijana, wametoa maoni mbele ya kamati na kamati imeyasikiliza. Wamekuja kupitia BAWACHA. BAWACHA manake umoja wa wanawake wa Chadema, wametoa maoni yao yamesikilizwa. Wamekuja kupitia umoja wao wa vijana, umoja wa BAWACHA wanaita BAVICHA, kwa umoja wa vijana wa Chadema, wamekuja wametoa maoni yao wamesikilizwa. Lakini zaidi ya yote amekuja kiongozi mkuu wa chama cha Chadema ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu John Mnyika. Wamekuja kutoa maoni yao mbele ya kamati kuhusu vifungu mbalimbali vya miswada ya sheria za uchaguzi. Kwa hiyo fursa imetolewa pana na wote wameshiriki. Mimi kama mwenyekiti ambaye nimeendesha vikao hivyo na kamati yangu ya katiba na sheria, na kamati yangu ya utawala, katiba na sheria, tumeshangazwa na maamuzi ya chama kimoja kati ya vyama 13 vilivyopata fursa ya kushiriki kwenye kamati kutoa maoni kuja na maazimio ya kufanya maandamano. Wanapofanya maandamano wakumbuke kwamba huyo Mbowe, Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu wake John Mnyika, makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu, hawa wote wamekuwa wabunge, wanajua utaratibu wa utungaji wa sheria. Miswada imeshatoka serikalini, ipo bungeni. Bunge ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria. Miswada serikali inapendekeza bungeni, bunge ndio linalotunga sheria. Hawa wote wamekuwa wabunge na wanajua huo utaratibu, na wanajua bunge halipokei maoni kiholela, linapokea kwa kuzingatia vikao. Wamekuja mbele ya kamati, wametoa maoni yao. Niliwatarajia wao kama viongozi wawaelekeze Watanzania kuhusu hatua hizi muhimu, kwamba baada ya kamati kupokea maoni, kamati inakaa kuyachambua, na ndicho ambacho kamati yangu imefanya. Imekaa imechambua maoni ya wadau wote wote waliotoa maoni, vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia, wote waliopata fursa ya kuja kutoa maoni. Kamati imeyachambua yote na tayari imeshatengeneza jedwali, imelipeleka serikalini. Serikali italitazama, itarudi kwenye kamati kwa majadiliano na makubaliano. Yale atakayokubaliwa na serikali, serikali itafanya kitu tunaita italeta jedwali la marekebisho. Kwa hiyo watakuja na jedwali la marekebisho ambalo litaeleza kuhusu kifungu hiki, kuzingatia maoni ya wadau na maelekezo ya kamati, tumekibadilisha hivi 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 hivi. Hiyo ni namna moja ya kufanya. Kwa hiyo serikali itakuja na marekebisho ya sheria ya vifungu mbalimbali. Lakini pia kamati kwa yale ambayo hawatakuwa kamati yetu haijafikia mwafaka na serikali, na yenyewe itatengeneza jedwali la marekebisho ambalo tutaenda nayo bungeni. Bunge lina wawakilishi wa Tanzania wote. Bunge ni la Watanzania. Kwa hiyo bunge hili sasa ndio litajadili kifungu kwa kifungu, kipi kipite, kipi kisipite, kwa mujibu wa maoni yaliyotolewa na wadau na maoni na maelekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu. Kwa huo ni utaratibu ambao viongozi wenzangu wote, Mbowe, Lissu na Mheshimiwa Mnyika, wote wanajua huo utaratibu. Wanachokifanya sasa ni kuwa distract wa Tanzania, kuwavuruga wa Tanzania, kutaka kulivuruga bunge lisitekeleze wajibu wake wa kikatiba. Watanzania wameliamini bunge, bunge ni lilotengeneza sheria. Kwa hiyo Ni kama hawa wenzetu wanataka kudharau maoni yote na viongozi wote waliotoka mbele ya kamati kutoa maoni yao, kwamba maoni yao ni bora kuliko maoni ya watu wengine wote. Bunge hili ni bunge la Watanzania, limepokea maoni kwa wadau wengi. Maoni yote yamewekwa mezani. Maoni yote ambayo hayavunji katiba yamezingatiwa na kamati na yamekwenda mbele ya serikali kwa ajili ya kuyafanyia maamuzi. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania wote wanajua umuhimu wa bunge hili, wanajua michakato ya utengenezaji wa sheria. Sheria hazitengenezwi kwa maandamano. Sheria zinatengenezwa kwa majadiliano na maridhiano. Na Watanzania wameona nia njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio muasisi wa maridhiano. Nje ya Mama Samia hakuna chama ambacho kilikuwa na uwezo wa kuja kulishawishi bunge kuhusu jambo lolote. Leo Watanzania wamepata fursa, wadau wa vyama vya siasa wamepata fursa, wadau wengine wote wamepata fursa ya kushauriana na serikali kuhusu aina ya miswada tunayoitaka, aina ya sheria tunazozitaka, aina ya demokrasia tunazozitaka. Mama ameitika wito huo, ametoa heshima kwa wadau wote, amewapa fursa kwa kupitia falsafa yake ya R4. Katika hizo R4, moja ni maridhiano, na Mheshimiwa Rais kwenye hili ameonyesha maridhiano. Amekaa na serikali yake, wamekuja na miswada imekuja bungeni. Jukumu letu sasa sisi watu wa bunge na wananchi wote kuja kulishauri bunge, sio kwenda kuandamana. Unakoandamana huko siku inakotengeneza sheria, sheria imeshatoka kwenye serikali imekuja ndani ya bunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kutoa wito kwa Watanzania wote kuheshimu fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa Watanzania kupanua wigo wa demokrasia nchini kupitia maboresho na matengenezo ya hizi sheria mpya za uchaguzi. Kwa namna nilizoziona zinapanua wigo sana katika ushiriki wa Watanzania kwenye siasa. Zinatoa fursa kwa vijana, zinatoa fursa kwa kina mama, zinatoa fursa kwa watu wenye ulemavu kushiriki kufanya maamuzi ya nchi hii. Kwa hiyo niwasisitize sana, hili jambo halitaleta suluhu kwa kwenda kuandamana. Watu walete maoni kwenye bunge, na hili jambo limeshafanyika, maoni yameshaletwa kwenye bunge, kamati inaichakata. Lakini pia niwaalike Watanzania kumpongeza sana na kumtia moyo sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni aghalabu katika historia ya nchi yetu kutokea rais ambaye anajiamini na anawaamini wengine. Amechukua maamuzi magumu ya kuboresha sheria za uchaguzi ili kila Mtanzania mwenye sifa ya kushiriki aweze kushiriki kwenye kufanya maamuzi ya nchi yake. Na sisi kama bunge tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika yale aliyoleta. Jukumu letu sisi ni kushauri pale ambapo tunadhani tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Watanzania tutumie hii fursa kumtia moyo Mheshimiwa Rais. Tuachane na habari za maandamano, turudi hapa kama kuna masuala ya kujadiliana, tujadiliane na kamati zinazohusika. Mara baada ya kupitisha sheria hii, kwa maana ya kwamba kwenye hatua za kamati itaingia bungeni, Watanzania watapata nafasi ya kushiriki mijadala hii ambayo itakuwa live. Watanzania wote wataona kinazungumzwa nini kwenye sheria. Baada ya hapo, kama kutakuwa na vitu ambavyo wanadhani havijawaridhisha au Watanzania wana maoni juu ya hivyo vitu, bado kuna fursa ya kurudi mezani kuzungumza, kwa sababu nchi yetu haitajengwa kwa maandamano. Nchi yetu itajengwa kwa maridhiano, kwa majadiliano, kwa mashauriano. Na hiyo njia Mheshimiwa Rais ameshaionyesha. Wito wangu kwa Watanzania na viongozi wenzangu wakiwemo wa vyama vya siasa, warudi kwenye meza za majadiliano, warudi kwenye meza za mashauriano, tuweze kushauri namna bora ya kutengeneza sheria ambazo zitatoa fursa pana ya kidemokrasia kwa kila Mtanzania. Tulitoa nafasi ya dakika 30 kwa taasisi za dini. Kwa hiyo Baraza la Maaskofu Tanzania, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania walipata dakika 30 sawa sawa na mashirika mengine yote, taasisi zingine zote za dini. Dakika 30 ni nyingi sana kwenye kutoa maoni, lakini pia tuliruhusu kupokea maoni yao kwa maandishi. Tumetoa dakika 20 kwa kila chama cha siasa na vingine tuliviongezea mpaka dakika 30 kutegemea na wasilisho walilokuwa nalo na namna ambavyo walikuwa wanajielekeza kwenye hoja. Kwa hiyo hakuna mdau yoyote ambao alikosa nafasi ya kuwasilisha moja kwa moja kwa kuzungumza, lakini wengine walipata fursa ya kuwasilisha kwa maandishi.
Changamoto niliyoiona wakati wa kupokea maoni, kuna watu wanakuja kutoa maoni ambayo hayapo kwenye miswada. Sasa utaratibu wa kanuni nilizozisoma, kanuni ya 77(2) na kanuni ya 136(9) haviruhusu kupokea taarifa zingine ambazo zipo nje ya miswada, kwa sababu mtu unapokuja mbele ya kamati unatakiwa ufanye mambo matatu tu. La kwanza, ushauri kuhusu mambo ambayo yamepungua kwenye miswada iliyopo. Pili, ushauri mambo ambayo unadhani yaondolewe kwenye miswada iliyopo, mambo yaliyopo kwenye vile vifungu yaondolewe, au mambo yaliyopo kwenye vile vifungu yaboreshwe. Kwa ni mambo matatu tu, ni ndani ya vifungu vya sheria iliyopo. Unapokuja na sheria mpya, huo ni mchakato mpya, na Watanzania wajue mjadala kuhusu masuala mengine yanayohusu masuala ya uchaguzi umefanyika kwa upana sana. Watanzania wameweza kushiriki kwenye mabaraza ya vyama vya siasa, wameshiriki wakati taarifa za kikosi kazi zinasomwa, maoni yote kwa upana yamejadiliwa na Watanzania wameyasikiliza. Na wanahabari mmefanya kazi kubwa sana kuhabarisha Watanzania, hilo lazima niwapongeze. Unapokuja mbele ya bunge sasa, hauji na kapu zima la mambo, unakuja na yale mambo mahususi ambayo yanahusu utungwaji wa sheria. Kuna masuala mengine yanayolalamikiwa hayahusu sheria, yanahusu masuala tu ya kiutawala, administrative, yanaweza kuwa yakawa treated kwenye masuala ya kiutendaji. Lakini kuna masuala yanayohusu katiba iliyopo, hayo ndio yanayoweza kuingiza kwenye sheria. Kuna masuala mengine huwezi kuyatekeleza kwa kikatiba, huwezi kuyaleta leo hapa kwa sababu hapana nafasi hiyo. Kwa hiyo kimsingi mambo yote ambayo yaliletwa na wadau yalisikilizwa, yaliwekwa katika mafungu na yamechambuliwa na kamati na tayari yamerejeshwa serikalini. Tunasubiri sasa serikali irudi mbele ya kamati ili tuende hatua inayofuata, na baadaye hatua ya mwisho itakuwa kupitisha bungeni.
Hoja kubwa ambayo inalalamikiwa na Chadema ni kwamba maoni yao yametupwa. Hebu tueleze kwamba mmeshafikia kwenye nafasi ya kwamba kwenye kuchakata maoni na mmeweka pembeni, labda Watanzania wangependa kulifahamu hili.
Sasa hizi ndio nasema ni siasa za majitaka, kwa sababu au viongozi wa Chadema wote wakubwa ni wamekuwa wabunge humu tena kwa muda mrefu kuliko mimi. Tundu Lissu ni mwanasheria mbobezi, anawezaje kusema maoni yao yametupwa wakati kamati bado ipo kwenye uchambuzi? Halafu ikishamaliza uchambuzi itarudi bungeni, itafanya wasilisho bungeni, Watanzania watajadili. Pale ambapo itakuwa imetungwa sheria ndipo wanaweza kusema kwamba maoni yao yametupwa. Kwa hiyo mimi niseme ni siasa ya majitaka. Huwezi kusema maoni yametupwa wakati yapo kwenye uchambuzi halafu hayajafika kwenye bunge, na hawa wote wanajua.
Kwa watu ambao hawafahamu utaratibu wa utungaji wa sheria na inakuwaje, hebu wasaidie kwamba ngazi taratibu zipi huwa zinafuatwa.
Ya, utungwaji wa sheria upo hivi. Baada ya mwenye anayetaka hiyo sheria, na kwa nafasi hii ni serikali, kuona uhitaji wa hiyo sheria, wanaileta kwenye bunge. Mnasoma bunge la mwezi wa 11 walisoma hizo sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi. Baada ya pale, spika anaita wadau waje mbele ya kamati ili kuchangia hoja kwenye ile miswada. Ile miswada inawekwa wazi, kila Mtanzania kokote aliko, akiwa Madaba, akiwa Dodoma, akiwa Mbeya, akiwa Kigoma, kila Mtanzania ana fursa ya kuiona ile miswada ya sheria na kuisoma. Baada ya kuisoma, anakuja mwenyewe bungeni kuiambia kamati inayohusika na uchambuzi wa miswada, bwana, kwenye kifungu hiki sisi tunataka kiwe hivi hivi hivi, sababu zake ni hivi, kifungu hiki tunaona hakiko sawa, kitolewe. Kwa hiyo kamati itasikiliza yale maoni, ikimaliza na yenyewe itakaa, kwa sababu kamati pia ina wataalamu wa sheria, itakaa, itachambua, itaweka vizuri yale yenye sifa zinazostahili yatapelekwa serikalini, kwamba sisi kama kamati sasa, sio kama wadau, sisi kama kamati tunaelekeza serikali ifanye marekebisho 1, 2, 3. Halafu serikali inarudi mbele ya kamati, bwana, tumefanya marekebisho haya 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 kadiri mlivyosema. Au inaweza ikaja mbele ya kamati ikasema hili hapa sisi tunaona liende hivi hivi. Kwa hiyo serikali ikisema hili liende hivi hivi, na sisi kamati tutajiuliza tunataka liende hivi hivi? Hapana. Tukiona lisiende hivi hivi, na sisi tunatengeneza jedwali letu la marekebisho. Kwa hiyo tunakuwa na marekebisho ya serikali na marekebisho ya kamati. Tunapoingia bungeni sasa kwenda kuitunga sheria, tunapoenda mule ndani, maana yake tunakuwa na marekebisho ya serikali yaliyozingatia maoni ya wadau na ya kamati, lakini kunaweza kuwa na maoni ya marekebisho yaliyopendekezwa na kamati ili bunge liridhie katika utungaji wa sheria. Ile hatua ndio inayotupelekea sasa kutunga ile sheria. Mara baada ya zoezi lile kwisha, kamati bunge zima likakubaliana kwamba hii sheria ipite kwa namna hii ambayo imerekebishwa. Ile sheria bado haiwi sheria mpaka ikawekewe sahihi na mbunge namba moja ambayo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sheria hii tutaichakata hapa, itakapokwisha itarudi tena kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutia sahihi. Kwa hiyo muone nia njema ya rais mwenyewe, lakini muone nia njema ya bunge, muone mfumo muone utaratibu wa kibunge uliopo, na muone namna ambavyo baadhi ya viongozi wenzetu wanapotosha kuliko vile ambavyo inakusudiwa. Wanajua sheria, wamekaa bungeni, wameshiriki utungaji wa sheria. Huwezi kwenda kwa umma kuwaambia kwamba maoni yenu yametupwa kabla sheria haijatungwa. Ikitungwa sheria ndio useme maoni yametupwa, na ikitokea hivyo mwafaka sio kwenda kuandamana, kurudi kwenye meza za majadiliano kama Watanzania, tuwe na utamaduni wa kuzungumza pamoja ili tufike hapa. Na hapa tumefika kwa mazungumzo tu. Kama tungeamua kutumia ubabe leo, pengine serikali hii ingeamua kutumia ubabe, tusingefika hapa. Ni busara na hekima ya serikali yetu kukaa na wadau kufika hapa tulipofika leo. Tuna sheria nzuri kabisa zinazotupeleka kwenye uchaguzi.
Msamani mwenyekiti. Moja chagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, lakini na wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Inaonekana wamekuwa kama wana wasiwasi kuhusiana na hayo maoneo, huenda labda yakatupwa. Unadhani hiyo hofu inatokana na nini? Na wewe kama mwenyekiti, ni mtazamo wako ni upi katika hilo?
Kamati imeyachambua hayo yote, imeangalia katiba, rais anaongozwa na katiba, imeangalia sheria zilizopo, imeangalia maoni ya wadau, imeangalia pia maoni na mapendekezo ya kikosi kazi, na tayari imeshapeleka mapendekezo serikalini kuhusu nini kifanyike katika maeneo hayo. Lakini msisahau kwamba ibara ya 6 ibara ndogo ya 3 ya muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani inatoa fursa kwa watu wengine ambao sio wakurugenzi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Sasa wao wamebaki kwenye eneo moja tu, kifungu kimoja, lakini wamesahau kukisoma kifungu cha tuseme ibara ya 6 ibara ndogo ya 3 ambayo imetoa fursa kwa watumishi wengine ambao sio wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo kwa sasa kamati haiwezi kusema nini imepeleka serikalini mpaka pale ambapo itakuwa imeridhiana, kwa sababu sisi tunakaa kwa majadiliano, na baada ya hapo kukamilika itarudi bungeni. Kwa hiyo tutajua katika maeneo hayo bunge, serikali imependekeza nini na bunge limependekeza nini. Itaruhusu mjadala mpana ili Watanzania wapate matokeo.
Swali la mwisho, umesema walikuja baadhi ya wadau wakawa wanatoa maoni ambayo hayaendani na sheria. Labda ungetupa mfano kwamba ni mambo gani waliwasilisha ambayo yapo nje ya sheria.
Moja katika vitu ambavyo vilinishangaza mimi, kama nilivyosema, John Mnyika ni moja katika viongozi wenzangu, tumekuwa naye humu bungeni na ameshiriki kwenye utungaji wa sheria. Alipokuja na hotuba yake, hotuba yake ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu moja inalazimisha miswada hii iondolewe mpaka tupate sijui katiba. Katiba tunayo na miswada yote inatengenezwa kwa kuendana na katiba tulionayo. Hatuwezi kufanya nje ya katiba. Nilivyompa maelekezo, aliachana na hiyo ajenda ya kwanza, akarudi kwenye ajenda mahususi ya kwenda vifungu kwa vifungu. Kwa hiyo ni kama watu ambao walijipanga kuvuruga mijadala. Lakini Watanzania tujielekeze kwenye kutengeneza sheria za uchaguzi zitakazopanua demokrasia ya nchi yetu, zitakazotoa fursa kwa kina mama kushiriki kwenye uchaguzi, vijana wetu kushiriki kwenye uchaguzi, kupata viongozi ambao wanatakiwa na wananchi na sio kulazimisha mambo ambayo yapo nje ya mifumo. Bunge lipo tayari kushirikiana na tumetoa ushirikiano mkubwa, na ni kwa mara ya kwanza kamati ya bunge imekaa siku 4 kupokea maoni kwa wadau wasiopungua 1707. Haijawahi kutokea na itachukua muda mrefu sana kujitokeza tena. Kwa hiyo muweze kuona dhamira kubwa ya serikali, dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais, lakini dhamira ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloongozwa na Dr. Tulia Ackson.